Seneta wa muungano wa Jubilee wametofautiana na ule mwito wa CORD wa kutaka kuwepo kwa kura ya maoni, huku wakisema kuwa kuna maswala yenye umuhimu zaidi kwa taifa la Kenya yanayofaa kupewa kipaumbele.
Hussein Mohamed na maelezo zaidi.
Mapema hii leo muungano wa Jubilee ulifanya mkutano wa faragha na maseneta wao katika makao makuu ya naibu rais kutafuta suluhu ya masuala tata ikiwemo shinikizo la kubadili katiba, ambao walitoa kauli yao na kusema kuwa kamwe hawatakubaliana wazo la kura ya maoni.
We did not require any referenda to move that allocation to the current over 32%. We do not need any referendum to move it to 40%. It was our commitment.
What we began as a genuine and extremely non-partisan approach to deal with issues of devolution was hijacked by one of the political coalitions. So we cannot, and that's why I said the system, the Senate system was hacked into.
Kuhusu swala la ugavi wa fedha, pia walikariri kuwa watatumia njia mbadala ili kufanikisha hilo.
The decisions we made today were not for our interest, but for the best interest of the counties whose protection is given to us, and we have a responsibility to ensure that they are in safe hands.
Sharing of revenue next year will be informed by a much more scientific mechanism that we have agreed that Senate will undertake to unbundle and cost the various functions so that the allocations will not be on the basis of guesswork.
Maseneta hao walikiri pia hawana budi kutafuta suluhu katika mvutano ambao ulikuwa umeshuhudiwa kati yao na wabunge.
We expect to see a more harmonized, a smoother and synchronized working between the National Assembly and the Senate.
Baada ya maseneta kutoka muungano wa Jubilee kujiondoa katika suala nzima la kura ya maoni, Wakenya wanasubiri kuona jinsi watakavyowashawishi wenzao katika serikali. Hussein Mohamed, KTN leo katika makao makuu ya naibu rais, Karen.